Katika jioni hiyo, Jackson anakutana kwa siri na Douglas ili kumwomba amletee taarifa kutoka kwa wafungwa. Douglas anaonyesha kuwa kufanya hivyo kutavunja usiri wa daktari na mgonjwa, lakini Jackson anaona tayari wanafanya hivyo kupitia ripoti wanazoandika. Douglas anashangaa kwa nini wasiwapige risasi tu, lakini Jackson anaeleza kuwa kufanya hivyo kungewafanya kuwa mashujaa wa kufa baadaye. Gerezani, Douglas anashirikiana sigara na Herman na kumwambia wanapaswa kuzungumza kuhusu Hitler. Herman anaeleza kuwa Hitler aliwafanya wahisi tena kuwa Wajerumani halisi kwa kuahidi kuirudisha nchi kwenye enzi ya utukufu. Anadai kuwa yeye alibuni kambi kwa ajili ya kazi tu na sio kwa ajili ya kifo, na kuwalaumu wengine kwa ukatili wote uliotokea. Hata hivyo, anakataa kusema chochote dhidi ya Hitler. Siku inayofuata, Douglas anamwambia Jackson kuwa Herman anajua jinsi ya kuonekana mwenye huruma na anashangaa ni kiasi gani cha simulizi lake ni cha kweli. Ammons anakasirika akidhani Douglas anamtetea Herman, hivyo ugomvi unazuka. Douglas anaeleza kazi yake ni kumchambua Herman na anaamini kuwa mtu huyu anajali tu kufanya Ujerumani iwe kubwa. Inaonekana Herman hakujali kuhusu kuwaua Wayahudi, lakini hakuwa na tatizo na vifo vyao pia. Jackson pia hatumii kabisa simulizi la Herman na Douglas anaona kuwa akienda mahakamani na dhana tu, Herman atawashinda kirahisi. Baadaye Douglas anamtembelea Lei ambaye anaomba msamaha kwa hasira zake za awali. Lei pia anasema ameanza maandalizi ya kujitetea mahakamani, jambo ambalo linamfanya Douglas ahisi ameanza kumfikia. Hata hivyo, saa chache baadaye kengele ya hatari inalia na Douglas anakimbilia kwenye selo ya Lei lakini anachelewa. Lei amejitoa uhai kwa kutumia ncha ya taulo kama kamba na kujaza chupi mdomoni kuzuia sauti. Andrews hafurahishwi na tukio hilo, hivyo anatangaza ameajiri daktari mwingine kwa ajili ya maoni ya pili. Wakati wa mazungumzo yao ya pili, Douglas anamuuliza Herman maoni yake kuhusu kujiua. Herman anasema kuwa huo ni uteuzi wa watu waoga. Anaona pia Douglas yuko kwenye matatizo na anamkumbusha ajilinde kwa sababu washirika sio kila mara wako upande mmoja. Kama uthibitisho, anasimulia hadithi ya rafiki ya Kiyahudi wa baba yake aliyekuwa akimnyanyasa kimapenzi mama yake kisiri. Hatimaye, Dr. Gilbert anawasili kukagua ripoti za Douglas. Anaamini kuwa kupoteza kumbukumbu za Rudolf ni kweli na anamwomba Douglas waandike kitabu kuhusu kesi hiyo pamoja, lakini Douglas anakataa. Kadiri siku zinavyopita, Douglas anaendelea kuzungumza na wafungwa na kumpatia Jackson taarifa. Anaendelea pia kuwatembelea wanafamilia wa Herman na kumfurahisha Etta kwa kumwonyesha maigizo ya uchawi. Douglas analeta barua zaidi kwa Herman ambaye anataka kujifunza ujanja wa uchawi ili kumvutia binti yake. Howie anaona Douglas anamtembelea Herman mara nyingi bila yeye na anakuwa na mashaka, lakini Douglas anampuuza. Usiku kabla ya kesi kuanza, Douglas anamwambia Herman mipango yake ya kujitetea. Herman anauliza kama anamuuliza kama rafiki, na Douglas anajibu ndio. Herman anaeleza kuwa atajitwika jukumu la matendo yake mwenyewe, lakini hatakubali kulaumiwa kwa mambo ambayo wengine walifanya bila yeye kujua. Douglas anachukua taarifa hii kwa Jackson. Siku inayofuata, wafungwa wanapelekwa mahakamani kupitia handaki na Herman anaendelea kuzungumza na marafiki zake kwa Kijerumani. Hotuba ya Jackson inafungua kesi na inatangazwa kwenye redio. Herman pia anataka kutoa kauli ya ufunguzi, lakini majaji wanamkataza na kumuuliza kama ana plead guilty I'm not guilty. Herman anajibu sio na hatia kwa Kijerumani. Jioni, Douglas anajaribu kuwatembelea wanafamilia wa Herman, lakini anakuta fanicha zao zote zimetupwa nje. Jirani anamwambia Wamarekani wamewachukua. Douglas anakimbilia kwa Andrews kupata taarifa. Baada ya kupiga simu kadhaa, Andrews anagundua Amy alikamatwa kwa tuhuma za kumsaidia Herman kwenye wizi wa sanaa na Etta alipelekwa kwenye nyumba ya watawa bila ruhusa ya mawasiliano. Andrews anataka kujua Douglas alijua wapo walipojificha, lakini Douglas anaikwepa swali hilo. Douglas akienda kumtembelea Herman tena, anajifanya kama familia yake iko salama, lakini Gilbert anaingia na kufichua ukweli. Douglas anamfuata Gilbert nje na kumpiga, wakaanza ugomvi. Walinzi wanawalazimisha watengewe na Andrews anawakemea kwa tabia kitoto. Kesi inaendelea na Jackson anawasilisha ushahidi mpya, video ambayo haijawahi kuonekana kabla. Inawaona maiti zilizopangwa kwa wingi na nusuki waliokuwa makilifu wameanza kuathirika na njaa na TB na mateso waliopitia. Miili ilichoma kwenye oveni nne zilizokuwa zinaweza kuchoma miili 400 kwa masaa 10. Herman anakataa kuangalia video hiyo na anavaa mja viwambi na kumahina mdomoni, lakini Douglas anaondoka akiwa karibu kuvujika moyo. Herman akirudishwa selini, Douglas anamsubiri, anakataa kuamini kwa Herman hakujua lolote kwenye ambao tokea kambini. Herman anasema video ni ya kutengeneza. Pia anamuita Douglas mnafiki kwa sababu Wamarekani waliua watu 450,000 wa Kijapani kwa bomu. Douglas anapanda mahasira na kumweleza tofauti ya vifo vya vita na mauaji ya halakimi. Baada ya mabishano marefu, Douglas anaondoka na kumkumbusha jilinde kwa sababu washirika sio kila mara wako upande mmoja. Baadaye Douglas anaenda kulewa. Lila anamkuta na kumgeuza alongeza kuhusu kazi yake. Siku inayofuata makala ya kuzungumza na Douglas na Herman inatoka gazetini. Andrews anakasirika na kumfuka kazi. Kabla hajaondoka, Andrews anasema amefaulu kuachilia huru Amy na Etta. Kituoni Douglas anamkuta Howie akiwa mwenye huzuni mkubwa. Howie anafichua kuwa alizaliwa Ujerumani na wazazi wake Wayahudi. Kwa pesa kidogo yeye na dada yake waliweza kutoroka, lakini wazazi wao waliuawa na Nazi. Howie analia na kumwambia Douglas afanye chochote kinachoweza kuhakikisha wanamshinda Herman. Lakini Douglas anasema yeye ni daktari wa akili tu.
Howie anaongeza kuwa Holocaust ilitokea kwa sababu hakuna mtu aliyemjali hata ikawa marehemu. Mara moja Douglas anakimbilia ofisini kwa Jackson na kumwambia trial ni mtepo. Hermann alijisalimisha ili apate nafasi ya kumsafisha Hitler na wa dunia. Douglas anasema Jackson hawezi kumshinda kwa njia hiyo, hivyo anamkabidhi notebook yake yenye mazungumzo ya siri na faili yake binafsi na kusema siri ni kutumia kiburi cha Hermann dhidi yake. Siku ya kesi Hermann anachukuliwa kizotani na anajiona kama shujaa. Jackson anamuuliza maswali lakini Hermann ni mjanja. Anasema alianzisha kambi kwa ajili ya kazi tu na hakujua askari walikuwa wanafanya nini humo. Kuna bandaki alisaini The Final Solution iliyotamka mauaji ya Yahudi. Hermann anasema ilikuwa ni tamko la kutafsiri vibaya na alikuwa anamaanisha Wayahudi wafukuzwe na sio kuuawa. Jackson anapoteza subira na majaji wanamkemea. Jackson akishashindwa Fife anachukua nafasi. Anaonyesha kuwa miaka yote ya vita Hermann hakuwahi kupoteza nafasi yake kama mtu wa pili kwa Hitler. Anamuuliza kama bado ni mwaminifu kwa kiongozi wake. Hermann anakiri kuwa na hata anasema Heil Hitler, jambo ambalo linamharibia sifa zake. Andrews, Jackson, Howie na Fife wanamshukuru Douglas kwa taarifa zilizowasaidia kushinda. Baadaye Douglas anamtembelea Hermann kwa mara ya mwisho na kukiri kuwa alivunja usiri wa daktari kuwasaidia waendesha mashtaka. Anaondoka na herini. Siku inayofuata Douglas anaondoka Jerumani. Wakati huo wafungwa wanahukumiwa, Hermann na wanazi wengine wanahukumiwa kunyongwa. Kunyongwa kutafanyika saa 6 usiku, lakini hawataambiwa hata saa 5 usiku. Wakipongeza sungizi, watapewa placebo. Andrews wanawafahamisha waandishi wawili kutoka kila nchi mshirika. Lakini Hermann anatumia ujanja wa uchawi wa Douglas kufichwa kuwa amekuwa akimnywa kapsuli ya sumu muda wote. Kengele linalia, lakini Andrews akimfikia Hermann, Masi ameshataka mai. Wakati huo Julius anaanguka kimental, hivyo Howie anamfariji na kumsaidia kuvaa kabla ya kupelekwa kunyongwa. Julius anajaribu kuonekana jasiri kwa kupiga kelele kwa Kijerumani, lakini analia kabla ya kunyongwa na anajikojolea anapofia. Mmoja baada ya nyingine wafungwa wote wanauawa usiku huo. Baadaye Douglas anaandika kitabu kuhusu uzoefu wake, lakini hakifanikiwi sana kwa sababu lengo lake ni kuionya dunia kwa watu kama wanazi wanabaki. Kila akipatikana na mahojiano, anapatagwa kwa sababu watu hawamchukui kwa uzito. Anakuwa mlevi na hatimaye anajitoa uhai kwa kutumia sumu imale ile ambayo Hermann alitumia. Howie anaacha jeshi na haya inaishi maisha ya furaha kwa dada yake Marekani. Jackson anarudi kwenye mahakama ya juu na kesi hiyo inakuwa msingi wa mashtaka yote ya kisasa ya uhalifu wa vita.